Leo nataka nikwambie kwamba bila maono utashindwa kusema hapana kwa vitu vingi ambavyo havikupeleki kwenye hatima ya maisha yako. Lakini pia kitu cha msingi lazima ambacho ukijue, kama vitu vibaya tu ndo unavyokataa, bado wewe ni mdogo. Lazima ujifunze kukataa hata vitu vizuri ambavyo havikupeleki kwenye hatima yako. Tunamwona Yesu. Yesu anakataa vitu vizuri ambavyo havimpeleki kwenye hatima yake. Tukisoma Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, tunamwona shetani anampa ofa kwamba akimsujudia tu basi atampa miliki zote. Lakini Yesu akakataa. Kwa hiyo kwenye safari yako ya maisha umekataa vitu vingapi vizuri ambavyo havikupeleki kwenye hatima yako? Mimi nakumbuka kuna kipindi kwenye maisha niliwahi kuingia hasara kubwa sana ya kuamini kwamba ofa niliyoipata au kitu fulani nilichokipata au watu fulani walioonekana wema kuja kwangu kunishauri kuingia kwenye partnership kwamba ningeweza kupata faida. Lakini asikwambie mtu, nilipata hasara zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo si kila anayekuja anacheka, si kila anayekuja anakufurahia, si kila anayeleta idea nzuri kwenye maisha yako kwamba ni njia sahihi ya maisha. Lazima uwe tayari kupenda Roho wa Mungu wa kuchunguza, kujiridhisha kabla ya kuchukua hatua. Maisha yako ni vitu vingi sana ambavyo vinalenga vipate faida kwako. Maisha yako ni vitu vingi sana ambavyo vinataka viharibu. Maisha yako usipoyalinda, usipoyatetea, usipoyasimamia kwa kufanya maamuzi ya hekima na kumtanguliza Roho Mtakatifu, uko hatarini. Naitwa Apostle Johanneston. Napenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.